Ataishi jela milele na milele. Hata mahakama ikimwachilia atoki pale, tutamrudisha tena. Ataishi pale jela mpaka siku ile Mwenyezi Mungu atamutoa duniani, akwende akakutane na hukumu yake huko. Sijui kama tunaelewana. Na mahakama zetu wakue, they must work with every part of society, because the judiciary does not live in utopia. It's part of our society. Mtu kama huyo ni hatari kwa usalama wa nchi. Tulikuwa tumemshika mara tatu, tunampeleka pale, anaachiliwa. Safari ya mwisho, mamia na mamia ya wananchi wamepoteza maisha kupitia mkono ya huyo mhalifu. Wanawaambia wasikule chakula, wao wenyewe wanapika hapo, wanakula chakula wakingojea wewe ukufe njaa. Wanasema wanajua ile siku Yesu atarudi, na yeye mwenyewe Yesu alisema hakuna ajuae siku wala saa. Kweli si kweli? Wanajifanya ati lazima wakusababishe wewe ukufe, na hata ukikataa kula na kunywa ama ukibadilisha nia ya kutokula na kunywa, wanakupiga na mawe na vifaa butu mpaka unafariki dunia. Wengine wamenyongwa kwa mikono na waya. Hao ni Wakristo? Sababu Kristo ambaye tunajua ni yule alikuta watu wakiwa na njaa akawapatia mkate na samaki. Ule Kristo sisi tunajua ni yule alikuta mtu anaitwa Lazaro wa Bethania amekufa akamfufua. Huyu mwingine simjui. And therefore, every person who is a leader of faith who thinks that going forward they can take advantage of the institutional and legal gaps we have in our country, hide under religion, hide under the freedom of worship to cause death, torture, inhuman treatment, every person is warned that their days are numbered and we are going to expose you.